Those are the five things I wanted us to agree on. Let me finally say.
Na kwingineko, maafisa wa polisi katika kituo cha Central mjini Kakamega wameanza uchunguzi wa kumsaka mwanamke ambaye anadaiwa kuavya mimba na kutupa kijusi katika mto wa Maraba viungani mwa mji wa Kakamega asubuhi ya kuamkia leo. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Kulingana na wakazi wakiongozwa na Benson Amula, wanasema walipata habari kutoka kwa watoto ambao walikuwa wakienda kwa mto huo kuchota maji.
Huyu mtoto kuonekana, dalili inaonyesha mtu alirushwa tu kutoka, kama mtu alikuja tu akarusha mtoto hapo, sababu hakuna maji mengi ya kusukuma mtoto kutoka huko kwa mtoni ikiteremsha. Mtoto alipatikana tu hapo katikati, ni kama alikuja tu akarushwa hapo. Na hiki ni kitendo kibaya. Mzazi unaweza kubalije unajifungua unakuja kutupa mtoto kwa mtoni? Kama wamama tuko na uchungu kwa kitendo kama hicho. Mtoto unakuja unatupa mtoto kwa mtoni. Kuna watu huku nje wanatafuta watoto na wewe unakuja unatupa mtoto kwa mtoni. Tena ni mtoni yenye watu wanatumia hii maji. Si kitendo kizuri.
Wanadai huenda kijusi hiki ilirushwa kutoka juu ya kivukio hiki, jambo wanadai linaweza kuwa limetekelezwa na baadhi ya wanafunzi wasichana ambao kwa sasa wamefunga shule kwa muhula huu.
Kutoka na nyumba yake yote. Inaweza kuwa wanafunzi wametoka shule wamekuja, anajiklia ndo akirudi shule arudi kama ako salama, asipatikane na tashwishi akirudi shule. Sababu tu imefanyika tu venye watu wameanza wamefunga tu shule na kitendo ikafanyika. Kutoa mtoto is not advisable. Sheria iko, na hata kama hutaki mtoto, hata afadhali enda uzae alafu ike kwa geti ya mtu, mtu amchukue kuliko kufanya kitendo kama hicho. Si salama, hata kama ni mzazi amesaidia mtoto wake, si kitendo salama.
Nilikuwa na spray ng'ombe hapa kwa boma, mimi ni jirani hapa kwa daraja. Na nikasikia watoto wanachezea hapa, ilikuwa kitu kama utani, kitu kama saa 1 hivi, kitu kama utani tu ati oh, tuna mtoto ametupwa kwa maji hapa, tuna mtoto ametupwa kwa maji. Sasa mimi nikafikiria maybe ni ile mchezo ya watoto tu, kwa vile watoto wanapenda kuchezea kwa hii daraja. Leo hapa. Sasa vile nilikuja kuangalia, nikapata yenyewe watu wako hapo, nikachunguza mahali watoto walikuwa wanasema ati mtoto amelazwa kwa maji, tukaona yenyewe kitu iko kwa karatasi ya nylon ya black. Vile tulisongea karibu na Bwana Devi tukakuta ya kwamba huyo ni mtoto.
Wamewataka maafisa wa polisi kwa ushirikiano na maafisa wa nyumba kumi kufanya uchunguzi ili kwamba yeyote ambaye amehusika na kitendo hiki aweze kukamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria.
Mtoto amepotea ama saa karusha kwa mtoni ya Mutiro na Shahambi, indekana uchunguzi endelee. Tukaweka hiyo mawe kwa kaka maini iko nje lakini kamekaa na huruma. Amepatikana hapo, huenda walirusha huko, lakini sijui jina lake. Uchunguzi tu mwanamke kutoka both sides, yani upande popote. Ndio tukapata hapo tukaweka ni mtoto alikuwa amejihurumia na mwanamke yote uchunguzi, mwanamke amepatikana tu popote amesahau juzi ama kesho kutwa.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.